Ahlan wa sahlan wa marhaba, wanetu walisalia kuniita Ernest Saka, ukiniita sita sita ila kuitika. Na kwa leo mtazamaji, nimekubebea mambo murwa kabisa kutoka kwa kitabu cha Mapambazuko ya Macheo na hadithi nyingine. Na mtazamaji, bila kupoteza wakati na kubeba moja kwa moja katika hadithi ya Fadhila za Punda. Fadhila za Punda. Na kumbuka katika Fadhila za Punda mhariri akiwa ne Rachel Wangari. Na bila kupoteza wakati, sina budi ili kujichopeka ndani katika hadithi nyingine ama hadithi yenyewe. Aligutuka kutoka kwenye usingizi wa mang'amng'amu, roho mkononi, pumzi ikimwenda mbio. Hakujua kilichomwamsha, hivyo akatega sikio ndi isije ikawa ni mwenye nyumba kaja naye mpangaji kachelewa kumfungulia mlango. Itakuwa balaa bin Belua. Ndiyo maana amelala pale juu ya kochi ili akiingia tu hata kabla ya kuubisha mlango awe tayari kufungua. Hilo litampa usalama japo wa muda tu. Baada ya kusikiliza kwa makini na kuchungulia nje, hakumwona aliyemtarajia. Hasa akaamua asifike leo, lakini hilo halikumpunguzia hali ya wasiwasi mwenzetu. Manake kesho pia ni siku, atakuja tu, labda kamiza itakuwa imezidi, imefura kama hamri lililotiwa hamira. Matokeo yake aliyajua, si bugza hizo, nyanyaso moto mmoja. Naye yuko pale, subra kifuani, dua midomoni. Walisema mvumilivu hula mbivu, ila yeye hakujua stahamala yake ingempeleka wapi. Saa ukutani ilimwambia saa 8 za usiku, wakati waja wamelala, misondo tu, naye yuko pale akisubiri mtu ambaye alipiga simu mchana akakosa kuipokea. Alipoiona hiyo missed call akajua basi hapo ndipo siku yake ikaning'iniwa na hali ya wasiwasi. Usiku ndio huu na Mwokozi hakuingia, hakujua adhabu ya kutopokea simu ingekuwa gani. Mara ya mwisho lilikuwa teke lilompata tumboni asiweze kujinyoosha siku mbili kwa maumivu makali. Aliamuka kuelekea kitandani kuhitimisha usiku wake, kwa maana ni wazi mgeni haji tena. Akawa anapita kioo kwenye varanda chenyewe kimepasuka, kumbukumbu ya pigo jingine, kisingizio chakula hakikukolea chumvi. Hakujua sura iliyomtazama kioni si yeye huyo, kovu shavuni, donda kipajani, donda linaloelekea kupona kipajani. Alikumbuka sura aliyozoea kuiona, lile kovu shavuni halikuwepo, badala yake ngozi nyororo.
Ay, bwana, recorded.